Imetupilia mbali kesi ya kampuni ya Ndibithi Farmers iliyotaka kupata ardhi yenye mzozo eneo la Ndabibi, Naivasha na kuwazuia polisi kukomesha mfululizo wa uvamizi. Hakimu mkuu wa Naivasha Eunice Kelly alibainisha kuwa mahakama hiyo haikuwa na mamlaka katika kesi hiyo kwani umiliki wa mzozo huo ulikuwa tayari umeamuliwa na mahakama kuu mnamo mwaka 2023.
Haya yanajiri wiki chache baada ya vijana kadhaa wakiwemo maafisa wakuu wa kampuni hiyo kukamatwa kwa kuvamia zaidi ya ekari 5,000 na kuharibu mali ya mamilioni ya pesa. Wiki iliyopita mmoja wa wakurugenzi wa kampuni hiyo Edward Maina na waliohusika na yeye Ruben Gitau walikamatwa kwa uchochezi, uharibifu wa mali na ulaghai. Wawili hao ambao wameshtakiwa kotini na wanaozuiliwa katika kituo cha polisi cha Naivasha wamedaiwa kuwa wahusika wakuu katika uvamizi mashamba ya kibinafsi. Kufuatia uamuzi huo, wanachama wa kampuni ya ardhi ya Mwana Mwireri inayodai ardhi hiyo walishukuru mahakama wakisema kuwa walinunua kihalali ekari 343 mwaka wa 1998 na kulipa deni zote.
Shamba hili tulinunua mwaka wa 1998 na tukaanza, tuliuziwa na ADC na tuko na document hizo, tuko na sale agreement ya shamba yenye tulipewa na ADC. Wenye walikuwako directors ndio walitafuta hili shamba.
Kwa upande wake, David Nderitu alisimulia jinsi alivyofurushwa kinyama kutoka kwa shamba lake mnamo mwaka 2017 na kupunguzwa hadi mpangaji licha ya kulipa shamba hilo na kupata hati za umiliki.
Mpaka 2017 ndiyo nilifukuzwa na watu, wakanichomea nyumba, wakanifukuza. Kwangu ni hapa mbele, nilikuwa nimejenga mpaka tanki ya maji. Kama ningekuwa hapa maisha yangu ingekuwa mbele zaidi, kwa maana hata mandizi nilikuwa nayo, kila kitu, ni kila aina ya chakula nilikuwa nimepanda kwa shamba, miti nilikuwa nimepanda, yote ikakuja ikakatakatwa kwa siku moja. Hata mimi niliponea chupuchupu kuuawa. Mungu akanijalia nikakosa kuongea. Central nikakaa kwa kama miaka 2 nikikomboa nyumba, na wakanifuata mpaka huko na wakakata punda yangu na wakakatakata mpaka ng'ombe yangu. Mimi nikaona hapa mimi ndiye wanatafuta mimi na familia yangu, nikachukua familia. Saa hii ninakaa upande ya Nyahururu.
Mwanachama mwingine Helen Nyambura alisema kuwa wako tayari kuanza kulima au kukodisha ardhi licha ya vitisho kutoka kwa wanachama wa kundi hilo lililojitenga.
Ile nilikodesha mama mwingine hapa hakurudi kunilipa, nikakuta ati sasa ni vita. Sasa mimi nikashindwa ni nini, na tumepewa kila kitu na serikali, yani koti imetusaidia sana, nashukuru kwa serikali, kwa koti.
Majid Hussein, Look Up TV,